Siku ya pili hapa Ndola, Zambia, tangu kikosi chetu kimewasili hapa majira ya jioni, kilipata muda wa kupumzika, waliendelea na ratiba zingine tofauti tofauti ikiwemo kufanya yale mazoezi ya kuweka miili sawa, lakini pia na ratiba zingine ambazo uongozi uliziandaa ili timu kuishi katika mazingira mazuri. Lakini hii leo ni siku ya pili, tuko hapa hotelini, ukimya ni mkubwa, utulivu wa hali ya juu, kila mchezaji yupo katika eneo lake saizi amepumzika kwa ajili ya kufuata zile ratiba ambayo ya leo, na ikiwemo kufanya mazoezi katika uwanja wa mechi. Lakini mimi tangu nimefika hapa nimevutiwa zaidi na haya mazingira, moja ya hoteli nzuri kabisa ambayo timu yenye kuhitaji kufanya vizuri lazima ifikie kwenye mazingira haya. Lakini hayo yote yamefanyika na mratibu wetu Abbas Suleiman Ali. Yeye atatuambia kwa nini aliamua kuchagua hii hoteli pia ambayo ipo karibu na uwanja, lakini atatuambia vigezo gani huwa anazingatia kutafuta maeneo mazuri kama haya. Abbas, mambo vipi?
Safi kaka, mambo vipi?
Unaendeleaje?
Namshukuru Mungu.
Hebu tuambie kama tunapoenda kucheza mechi za nje, aidha mkoani au nje ya nchi, mazingira gani ambayo au vigezo gani huwa unachagua au mazingira gani huwa unachagua kutafuta maeneo tulivu kama kwenye hii hoteli ambayo tuliopo sasa?
Kimsingi kama unavyofahamu mchezo wa mpira unahitaji utulivu wa hali ya juu. Mchezaji kabla ya mechi, siku mbili kabla ya mechi anatakiwa awe katika hali ya kuweza kutulia baada ya kufanya mazoezi, apumzike, lakini apate utulivu wa hali ya juu kwa ajili ya kufikiria mechi. Kufikiria mechi. Hamna kitu kingine anachotakiwa kufikiria zaidi ya mechi. Kwa hiyo kama utawaweka wachezaji sehemu ambayo kidogo ina mwingiliano wa watu wengi, lakini kelele, mchezaji hawezi kupata kile ambacho kinahitajika kwa ajili ya mechi, kwa sababu utapigwa kelele hapa itamtoa mawenge, atafikiria hivi, huku ipigwa kelele atataka kujua nini, yeye ni binadamu. Kwa hiyo panapokuwa na kelele hivi na ile atataka kujua nini, tayari concentration inakuwa imepungua. Kwa hiyo ni vyema ukawatafutia wachezaji sehemu ambayo tulivu, waendelee kupata hiyo concentration 100% kuelekea mchezo husika.
Sawa, mratibu, wewe umefika siku mbili kabla ya kikosi kuwasili. Mazingira kiujumla hapa Ndola, kama ulipata nafasi ya kwenda labda kwenye uwanja wa mechi na maeneo mengine ambayo sisi tutatumia, yapoje?
Kimsingi mazingira ya hapa Ndola yako vizuri kama unavyoona, ni walking distance kutoka hapa hotelini kuelekea uwanjani. Sawa bwana, ni hatua zisizozidi 200, mita zisizozidi 200 unakuwa umeshafika katika uwanja wa mechi. Lakini kijumla Ndola yenyewe ni mji mdogo, lakini mji ambao ni tulivu. Kwa hiyo kimsingi sisi kubwa kabla ya mechi tunachokihitaji ni kupumzika na uwanja kwa ajili ya kufanyia maandalizi. Kwa hiyo unaona kabisa ni hatua 200, unatoka hapo unaingia uwanjani, unamaliza kufanya mazoezi, wachezaji wanarudi wanapumzika, wanasubiria kesho tena watatembea hizo hizo kilomita 200 hizo, nasema mita 200, wanaingia wanacheza mechi wanamaliza. Baada ya hapo ndio utawala binafsi. Kwa hiyo kama mtu anataka kwenda kutembea, kwa sababu unajua kuna wenyeji hapa Zanzibar, Zambia ni karibu, kuna wenyeji hapa wapo hiyo. Kwa hiyo kimsingi maandalizi yamekamilika, maeneo hapa ni tulivu kama ulivyoweza kusema yeye hoteli ni tulivu zaidi. Basi ni hivyo, na maeneo ya uwanja yako vizuri kabisa, ni uwanja ambao unatoa nafasi kwa timu kucheza. Kwa hiyo baki ni vijana wetu tu kwenda kupambana kuhakikisha tunapata matokeo katika mchezo wa kesho.
Sawa, tangu timu imefika jana jioni, ulikuwepo airport, umepokea msafara mzima. Tuambie sasa, tangu imefika jana, ratiba ilivyo kuanzia jana, kile ambacho kimefanyika hii leo, ratiba nzima ilivyo, na mpaka kesho na mpaka siku ambayo timu itaondoka hapa Ndola, Zambia.
Kimsingi mchezo ndo umeanza hivi, umeanza baada ya jana kufika na wachezaji wa kufanya mazoezi mepesi kwa ajili ya kuweka miili yao sawa. Mchezo umeanza. Kwa hiyo leo tunaanza na programu ambayo CAF wanaitoa kupitia timu mwenyeji na chama cha soka husika. Saa 4 asubuhi na nusu hii kutakuwa na press kati ya walimu na vyombo vya habari kuelekea mchezo huo. Lakini mwalimu hatakwenda peke yake, atakwenda na kapteni au mchezaji mmoja mzoefu kama ilivyo ada. Baada ya hapo saa 9 kamili kwa saa za hapa na saa 8 kamili kwa saa za Japani itakuwa ni official training ya kwetu kwa siku ya leo. Official training ya kwetu katika uwanja wa mechi ambao ni huo Levy Mwanawasa ambao tunaenda kuchezea mechi kesho. Baada ya hapo kutakuwa na pre-match meeting, match coordination kama ilivyo ada kwa ajili ya kwenda kuzungumzia kuelekea mchezo wenyewe kwamba timu zitavaaje, itakuwaje, kuna nini na nini, ili tutapoenda kwenye mchezo kila timu iwe inajua haki yao ni nini, lengo lao ni nini. Kwa hiyo kutakuwa na hiyo mechi inaitwa pre-match meeting au match coordination ambayo itafanyika leo saa 11. Baada ya hapo sasa ni kupumzika na kuendelea na ratiba ambayo kesho tutaamka Ratiba zile zingine za kawaida ambazo kama mwanadamu mwingine anaziendea kuelekea siku nyingine kwenye kazi ya kawaida au kwenye kazi yake. Atapata breakfast, kama atahitaji kupata lunch atapata lunch, atahitaji kupata supper atapata supper na kadhalika na kadhalika na kadhalika mpaka itapofika saa 9 kamili mchezo utapokwenda kuanza.
Sawa. Mara baada ya kucheza mechi kuna siku moja pale ya Jumapili kikosi kitarejea Jumatatu. Je, kuna ratiba hapo ambayo itaendelea kufanyika, pengine labda kutakuwa na mazoezi au kutakuwa na ratiba gani?
Yes, of course sisi ni timu ya mpira na kama unavyofahamu mchezo wa mpira ni mchezo wa taratibu na kanuni. Kwa kimsingi kabisa tulikuwa na wachezaji 24. Hata iwe vipi hawawezi wakaruhusiwa na wakapata nafasi wote kucheza. Kwa hiyo wapo watakaocheza kwa 100% mchezo wa Jumamosi na wapo ambao watakayecheza kwa asilimia zisizozidi 20, 30 au wengine wakakosa kabisa. Kwa hiyo Jumapili tutakuwa na session ya mazoezi. Tutakuwa na session ya mazoezi. Kwa hiyo inategemea na mwalimu atasema saa ngapi, kwa sababu baada ya hapo ni off, na kama nilivyosema hapa ni karibu na kuna wenyeji hapa. Kwa hiyo mwalimu hilo lazima atalizingatia, lakini tutakuwa na session ya mazoezi Jumapili, na kwa kuzingatia hilo, kwa sababu wenyeji watu wapate nafasi ya kwenda kutembelea ndugu jamaa na marafiki. Naamini itakuwa asubuhi. Kwa hiyo tutafanya full recovery kwa wale ambao watakuwa wameshiriki mchezo kwa 100%, lakini wale wengine ambao hawajashiriki au kuwepo kwenye mchezo huo kwa 100% watafanya full training kuweka miili yao sawa. Hii ni kwa ajili ya kuweka fitness za wachezaji kuwa sawa. Wale ambao wamecheza na wale hawajacheza watafanya full training kuhakikisha kwamba level ya fitness ya wachezaji haipishani sana. Baada ya hapo tutapumzika, tutakuwa tawala binafsi kusubiri Jumatatu kuanza safari ya kurejea nyumbani.
Sawa, wale sasa mashabiki ambao wako njiani, muda mfupi nafikiri wataingia hapa Ndola Zambia, lakini pia mashabiki waliokuwa nyumbani Tanzania na mashabiki ambao wapo katika maeneo tofauti tofauti wanatamani kujua sasa timu yao inaendeleaje, wachezaji, afya zao, pengine kama una ripoti kutoka kwa daktari na mambo mengine yote ambayo yanahusu wachezaji na benchi la ufundi.
Kwanza tuwashukuru sana, kutoka Tanzania mpaka Zambia ni parefu na kuweza kutumia usafiri wa gari. Hii inaonekana jinsi gani hawa watu wana moyo na timu yao na kwa kiasi kikubwa wanaipigania timu yao. Ni watu wa kupongezwa kwa kweli, sio kazi ndogo na sio kazi rahisi. Kwa hiyo tuwashukuru na tuwapongeze na tuwaombee Mwenyezi Mungu afike salama, kwa sababu mpaka sasa bado hawajafika. Lakini kifupi tu nitaka kuambia wao na wengine wote wanaonisikiliza hivi sasa, timu yao iko katika hali nzuri. Wachezaji wote ambao tumekuja nao hapa, kikosi kizima, mpaka asubuhi hii afya zao zimeimarika, hakuna hata mmoja ambaye amepata kutetereka kutokana na safari au uchovu wa safari. Tunasubiri tu muda ufike wakafanye mazoezi ya mwisho kwa ajili ya kujiandaa kwa mchezo wa kesho.
Asante sana.
Nashukuru.